La korona kumeathiri watu wengi wanaotafuta haki. David Shunliu, mwanariadha wa Canada anayefanya mazoezi yake humu nchini, amekuwa akitafuta haki katika mahakama kuu mjini Eldoret baada ya kudai kulaghaiwa na mfanyabiashara mjini humo. Basi mwanahabari wetu Steve Keter alizungumza naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
David Shuang Liu ambaye ni mwanariadha wa Canada alifika Kenya Novemba mwaka wa 2017 akiwa na matumaini ya kufanya mazoezi pamoja na wanariadha watajika wa Kenya. Hata hivyo, aliishia kutumia muda wake mwingi mahakamani baada ya kudai kulaghaiwa shilingi milioni 5 na mfanyi biashara mmoja mjini Eldoret. Tarehe 24 Januari mwaka huu, mahakama ya Eldoret iliamua mshtakiwa Julius Kayoni amlipe Liu jumla ya shilingi milioni 6 na laki 7.
Julius Kibet Kayoni decided to hire another lawyer, and now they are requesting an appeal in the High Court. So now the case has been postponed because of the pandemic, and we're waiting for the appeal. I really just want this case to be resolved as soon as possible. I've been waiting to get my money back from Julius for almost a year and a half now.
Kabla ya kurejea Canada, Liu alikuwa akifanya mazoezi katika eneo la Kaptagat, kaunti ya Elgeyo Marakwet, akilenga kuiwakilisha nchi yake katika michezo ya Olimpiki. Kuahirishwa kwa michezo hiyo ya Tokyo, Japan, kutampa muda wa kutosha wa kupigania kufuzu hapo mwakani.
I personally want to be back in Kenya training with the best athletes, the Kenyan athletes. But unfortunately, I had to stay home right now in Toronto, Canada.
Huko Canada pia hawezi kutangamana na makocha wake kutokana na corona.
I have a coach in Canada, and also in Kenya, I'm fortunate enough to know Patrick Sang, who is the coach for Eliud Kipchoge as well. So I sent him messages to keep in touch.
Liu ana matumaini ya kurejea Kenya akiwa ameimarika. Steve Keter, NTV.